Jipya katika Tanzania. Isingelikuwa uongo tusingekuja, lakini jambo hili limeambatana na uongo mwingi sana. Kule kwetu nakotoka kuna msemo kwamba muongo anaua kabla ya mchawi, kwa sababu kazi ya muongo ni kuchonganisha. Anawachukua hawa anawachanganisha na wale. Huo msemo ulitokea kwa sababu kulikuwa na mtu anaenda kwenye kijiji fulani, anasema wale kule wanajiandaa kuja kuwashambulia, mjiandae. Kumbe na wale hawajui. Akirudi kwa wale anawaambia wale kule nimetoka sasa hivi wameshajiandaa kabisa kuwashambulia. Mwisho wanapigana, lakini hawajui wanachopigania. Mwongo anaua kabla ya mchawi, maana mchawi anatumia muda mrefu kuchimba miti, wakati mwongo anaua kwa mdomo. Sasa nitawaeleza uongo uliofanywa mpaka imebidi tuje, lakini kabla ya hapo nataka niungane na mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa niaba ya wenzake wakuu wa mikoa na kwa niaba ya Watanzania kueleza kwamba yale ambayo ameyaeleza ndugu Homera ya utekelezaji wa ilani si mambo ya Mbeya peke yake, ni Tanzania nzima. Mimi nimeanza na hii shughuli ya siasa nikiwa na miaka 13. Nimeziona, nimeona awamu zote za uongozi. Awamu ya kwanza sikuiona sana kwa miaka 2 ya kwanza, maana sikuwepo, nilikuwa bado mdogo. Lakini awamu ya pili nimeiona tangu mwanzo. Awamu ya tatu nimeiona tangu mwanzo, na ya nne nimefanya kazi nayo, hata ya pili nimefanya nayo. Lakini kazi iliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 2 haijapata kutokea. Niwaambie ukweli, mimi sielewi namna ya kusema uongo wala unafiki, sio fani yangu. Miaka 2 ni michache sana, lakini ndugu Homera anasema ndugu Samia hapa peke yake amejenga madarasa 2000. Kabla haya Mama Samia kuja katika nafasi hii alionayo, madisi walikuwa tunakamatana kujenga madarasa ya sekondari, au ni uongo? Hey, watoto walikuwa wanashinda hawaendi, wanaenda mwezi Januari, wengine wanaenda mwezi Machi, wanapishana. Tulikuwa tunachangia madarasa. Katika kuweka mfumo wa kutilia nguvu elimu, Mama Samia amejenga madarasa mengi Tanzania nzima, na watoto wetu sasa hawaendi tena kwa zamu, wote wanakwenda kwa pamoja. Sasa unataka nini? Mama Samia amejenga hospitali, ameweka vifaa katika hospitali nyingi za Tanzania ambavyo vilikuwa havikuwepo, X-ray mpaka kwenye hospitali za wilaya, MRI mpaka kwenye hospitali, hata hapa Mbeya ipo, haikuwepo kabla ya hapo. Amefanya mambo makubwa katika muda mfupi, na tatizo hili linalotuleta hili la uongo linatokana na hilo, kwa sababu kuna hadithi ya fisi na mkono wa mtu. Kwa mfano, mwanadamu akitembea mkono wa mtu unatikisika, lakini fisi Akimfuata anadhani utadondoka. Kwa hiyo anamfuatilia, anamfuatilia, utadondoka na haudondoki. Sasa fisi anashangaa, kwa nini haudondoki? Lakini umeregea. Kumbe fisi hajui hayo ndio maumbile ya nini? Ya mwanadamu, ndiye anafanya anatembea. Sasa wako wanasiasa, alipoingia ndugu Samia kwenye urais, walikuwa wanamhesabia, wanasema hawezi kumaliza mwaka, akamaliza. Alikuwa mwaka amemaliza miwili, sasa ameanza watatu, lakini mambo yanafanyika, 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 yanafanyika na mkono haudondoki. Kwa hiyo msione mambo haya yanafanyika hivyo mkafikiri ni raha, ni taabu. Watu wanapima, wanaona inawezekana, inawezekana. Wakiona haiwezekani, wanazua jambo.
Jambo hili ambalo limeshatolewa ufafanuzi na wataalamu sehemu mbalimbali, ni muhimu tuendelee kutoa ufafanuzi kila unapohitajika. Kwa niaba ya wabunge wa Nyanda za Juu Kusini, nitumie nafasi hii kama mbunge mwenyeji kuwakaribisha sana Mbeya. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri mbalimbali ambazo ameshazifanya katika maeneo yetu ya uwakilishi. Hapa kila mbunge kama angepata nafasi angeeleza mambo mazuri na makubwa na mazito ambayo mbunge wa Makambako anasema ni mabii na mabii na mabii. Na akishamaliza hapo inabidi amalizie na kusema ukishajumlisha hayo mabii na mabii na mabii yanazaa matrilioni. Sasa baada ya kutaja trilioni, ndugu zangu, nyinyi mnafahamu ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66 umeeleza kuhusu ujenzi wa barabara. Maana inabidi nizungumze hapa, wote tunaiona hiyo hapo nyuma, malori yanapita hapo na wote tunapita hapo, lakini sasa nimetaja matrilioni. Barabara hii inahitaji kupanuliwa kutoka Igawa mpaka Tunduma kilomita 218. Na hizo pesa zinazohitajika hapo tunahitaji jumla ya trilioni 1 bilioni 133 ili iweze kukamilika. Sasa ndugu zangu, hapa tukisema tunahitaji pesa ili barabara zijengwe, mkataba wa hapa Mbeya mjini mlishuhudia, tulisaini mwezi wa tatu mkataba wa ujenzi wa barabara ya njia nne kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi kilomita 29, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatuongeza kilomita 3 tufike mpaka airport katika awamu ya kwanza. Lakini kutoka Igawa mpaka pale Nsalaga mkataba umeshasainiwa Dodoma. Kutoka airport mpaka Tunduma mkataba umesainiwa Dodoma. Hapa katikati peke yake tunahitaji bilioni 139. Pesa hizo zitatoka wapi, Watanzania wenzangu? Hapa Mbeya mjini tuna changamoto ya maji kwenye maeneo mbalimbali. Tumesaini mkataba wa Kiwira, ujenzi unaanza bilioni 117, na sasa mkandarasi yuko site, yuko hapo Forest anajenga eneo la kukaa. Hizo pesa za kukamilisha mkataba ndani ya miaka miwili utatoka wapi? Tumetaja hapa matrilioni, naongea kwa niaba ya bunge na nataja yale mambo ambayo hata ninyi mnayaona mliokuja Mbeya leo. Ili fedha hizo ziweze kupatikana, lazima kuwe na uwekezaji, na lazima uwekezaji huo pesa ipitishwe na bunge. Mwaka huu wa fedha bunge limesema ndio kwa bajeti ya serikali trilioni 44.3, waende wakatekeleze miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ni katika maeneo ya uwakilishi wa wabunge. Hizo trilioni 44.3 zitatoka wapi? Lazima serikali ikusanye kodi, lazima serikali itafute wawekezaji, lazima serikali ifanye uwekezaji. Kama hivyo ndivyo, katika kutafuta huko ni kazi ya bunge, sio tu kuidhinisha bajeti, lakini kuidhinisha yale mambo ambayo katiba imetutaka sisi tufanye kazi hiyo.